Utakumbuka kuwa serikali yetu kwa kipindi cha miezi mitano iliyopita imekuwa ikiendelesha majadiliano na nchi jirani ya Uganda juu ya ujenzi wa bomba la mafuta linalokuwa naanza kutoka Ziwa Albert kule Kabale, wilaya ya Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga. Mazungumzo haya yamefikiwa hatua kwamba bomba hili sasa litajengwa kupitia Tanzania. Bomba hili lenye urefu wa kilomita 1443 lenye thamani ya dola za Kimarekani bilioni 3.5. Kati ya dola hizo, jumla dola bilioni 3 zitakuwa zinatumika kwa ujenzi wa bomba hilo ndani ya nchi yetu. Kampuni ambazo zitajenga bomba hilo.